Trizah mamake Muraya leo aliweza kupost picha fulani ya mtoto wake pamoja na Karangu Muraya, kale kasichana ambako kanafahamika kama AC. Na wakati ambapo aliweza tu kupost picha ile, aliweza kuandika Blessed Sunday na kisha akaweka hapo alama ya dukuduku na kisha akaweza kuandika my ka AC na kisha akaweza kuweka pale emoji za love kuashiria tu upendo, kuashiria tu that kind of love. Na watu wengi sana wakaweza kuchangamka, wakaweza kulike picha hiyo, wakaweza kulike post hiyo na wakaweza kuachilia comments mingi sana pamoja na shares. Imagine kufikia sasa picha hiyo imeweza kupata zaidi ya 59,000 likes na zaidi ya 3,700 comments na ikiwa na 8 shares. Na kwa hivyo nakukaribisha kwenye account hii ya Director Dasi ili niweze kukueleza kile ambacho kiliweza kufanyika hapa wakati ambapo Trizah alipost post hiyo, watu waliweza kusema nini pale kwenye comment section. Na kumbuka kwamba mtoto huyu ni wake pamoja na Karangu Muraya, na hivi majuzi aliweza kutupostia picha ya mtoto wake mvulana, na pia watu wakaweza kufurahia sana wakisema kwamba amezidi kukua mkubwa. Na wacha tuweze kwenda kwenye comment section ili tuweze kujua watu waliweza kusema nini. Na kwenye comment section naona Karis aliweza kucomment, na tunajua kwamba Karis ni in-law wetu huku online, na akaweza kuambia Trizah mamake Muraya, "We beautiful ka queen ka AC we." Na watu wakaweza pia kureply pale including Trizah mwenyewe, na kile ambacho aliweza kureply pale tunaona kwamba Trizah mamake Muraya akaweza kusema, akeka pale emoji za love, na kisha tunaona kwamba Karis, watu wakareply Karis hapa, huyu ni Esther akasema, "Your daughter is very beautiful baby girl." Na kisha kuna huyu anasema, "Karis, thanks baba Muraya." Na kisha kuna mwingine anasema, "Sema ka queen ka Karis, nataka kuona mtu akienda ICU." Na kisha kuna mwingine anasema, "Mbegu kitu gani? Anaacha mbegu anaenda kulea mbegu si zake we." Haya, kuna mwingine anasema hapa, anaambia Karis, "Panda mbegu Karis, atakutolea kama hiyo Njeri habahatishi." We, huyu kwa hivyo anaambia Karis apande mbegu na anamwambia kwamba Trizah ataweza kumtolea mbegu kama hiyo, hawezi kubahatisha. Then kuna mwenye anasema, "Your lovely daughter is becoming more beautiful, our in-law." We, alafu kisha kuna mwingine anasema, "Good morning, good morning beautiful princess. She is," na akaweza kuandika pale kwa kiu na akasema, "I have a handsome son." We, hapa huyu ana zake. We anataka like, we si mmeelewa. Then kuna mwingine anasema, "Nitafutieni mtu, flower girl is already found." We, alafu kuna mwenye anasema, "So so pretty." Alafu kuna mwenye anasema smiling machines na akaweka picha ya Trizah pamoja na watoto wake watatu pale. Aya, kuna mwingine anasema, "Kwani kanaenda harusi, she is more than a flower girl, so pretty." Aya, na Trizah akaweza kujibu hapo akasema yes. Then kuna mwenye anasema, "Trizah mamake Muraya, tumeona AC na Muraya, where is our lovely laughter boy, our second born jamani?" Na tuone Trizah aliweza kumjibu ni Trizah akasema kako tu sawa na akaweka emoji ya love. Aya, na watu wakaweza pia kureply pale, tuone wanasema nini. Wanaambia Trizah mamake Muraya pia yeye tunataka kumuona. Aya, mwingine anaambia Trizah, "Trizah mamake Muraya, her photocopy ever smiling." Aya, kuna mwingine anasema kanaogopa kamera ama. Mwingine anauliza Trizah, next time tuone pia Victor. Mwingine anasema zoea kukaleta pia we. Na mwingine anasema, "Justice for a smiling machine, it's been long." Then kuna huyu anasema ama ni wale labda ufunge kamba ndio umpige picha we. Haya, tuweze kuendelea. Kuna mwingine anasema, "At least you type on behalf of many, but shida ya ma second born sijui inakuanga gani, they don't care. Imagine kwanza wangu huwezi mchukua picha, she is always busy na mambo zake." Then kuna huyu anaambia Trizah, "Justice for Victor." So Victor ndio hajaweza kupostiwa kwa sababu Esi amepostiwa na yule mwingine pia alikuwa amepostiwa, so watu wanataka pia kuona Victor. Na mwingine anasema akapendi picha kama mama yake. Mwingine anasema karibu tusahau tutoto ni tutatu, it's long she posted him.
Alafu mwingine anasema walai, mwingine anasema hapendi kamera. So people here are discussing about the second born mwenye hajaweza kupostiwa. Kumbuka kwamba Triza aliweza kupost mtoto mvulana yule mwingine na leo aliweza kupost msichana. So watu wanataka kuona yule mwingine kwa sababu wako watatu. Na mwingine anasema the best decision you made for the kids is removing this turban. If they mature they will decide on their own. In case they would want them back. Freedom at its best. We. Aya, na kisha kuna huyu anasema ama nifanye harusi kaesi kakue flower girl. Triza akamwekea emoji za love pale. Then kuna mwenye anasema we muhiki ta huyu akaweka hapo emoji za love. Mwingine anasema happy Sunday Triza mamake Muraya beautiful AC. Na kuna mwingine anasema this is favor 2 minutes with 1K like girl you are blessed. Then kuna huyu anasema like father like daughter. Mwingine anasema 32 minutes 10K likes you are favored. Na kuambia watu wanapenda Triza sana. Triza mamake Muraya watu wanampenda. Imagine in 32 minutes hii post ilikuwa imepata 10K likes. Na finally Amy yuko hapa. Amy anaambia Triza, my queen look beautiful. Wow. Then kuna mwingine anasema wow looking good without kitambaa. Then mwingine anasema looks like father. Mwingine anasema blessed Sunday. Na mwingine anasema ka princess ga kagasheri. Mwingine anasema this baby's face looks like her father's Karangu's face. Anyway, keep growing AC. Mwingine anasema father look. Mwingine anasema at her age she already has grown. Alafu kuna mimi lovely baby. Mwingine anasema from now your name is Favor Beautiful Kairitu. We, mwingine anasema ka princess. Mwingine anasema sai, at least you have realized this girl. Let her breathe. She looks pretty. Then kuna huyu anasema ah, beautiful girl na akaweka emoji za love pale. Na kisha kuna mwingine anasema at the anointed time shall be single like mother. We, hapo watu wakaweza kureply. Huyu anasema nini? Ati at the appointed time should be single like mother. We, aya, huyu akajibiwa hapa, oh my God, mwanamke anayo nguvu ya kulaani mtoto msichana. Back to you and your descendants. Imagine huyu anasema ati mtoto pia ati atakuwa single kama mama yake, ati at appointed time. Mwingine akamjibu akasema, unasema nini kwa mtoto wewe? Back to the sender, umejawa na chuki hadi kwa mtoi, shame on you. Mwingine akasema woi, aha, kaombe baraka please. Mungu hasikubali watoto wetu wapitie mambo tumepitia, haki awabariki wafike mahali sisi hatutafika. Mwingine anasema Jane, hata kama uliachwa na mtoi wako akawa single kama wewe, haitakuwa hivyo kwa wengine. Aya, mwingine akamjibu akasema see you life mama mjinga, see your life mama mjinga. Wewe mwingine akasema kujeni mjione mchawi. Mwingine akasema ui ngoi mrogi wa Kambiti idiot. Aya, mwingine akasema aha, hebu tuone hapo comments zilikuwa mingi sana. Huyu anasema ati mtoto pia at appointed time mtoto atakuwa single kama mamake. Surely unaambia mtoto hivyo? Aki surely hapa online. Then kuna mwingine anasema back to sender in Jesus name. Why wish someone's child evil surely? Huyu chenye Mungu alisema atakuwa ndicho atakuwa, so maneno yako ikurudie wewe. Mwingine akamwambia mchawi wewe, uko na watoto wako. Mwingine akasema mrogi huyu. Mwingine akasema this is too sensitive, watch your words. Aha. Mwingine anasema back to the sender. Mwingine anasema wazazi tutie bidii kwa maombi juu walianza kulaani watoto wetu wakiwa kwa tumbo. Mungu ameniahidi dhambi za mzazi hata zihesabu kwa mtoto wala ya mtoto kuhesabu kwa mzazi. Mwingine akasema ni kama yeye ni tasa, I don't think mwanamke anaweza ombea mtoi wa wenyewe hivyo. Na mwingine anasema ndiye huyu mwenye anaandika negative about mtoi huyu, mpaka ametafuta pictures yake, picture yake akiweka hapo. Then kuna mwenye anasema do you have children? Mbona unaombea ya mwingine vibaya? Back to the sender in Jesus name. Mwingine akasema malaya wakizeeka horizon hivi we. Haya, tuweze kuangalia tena reply hapo zilikuwa mob. Aha, kuna mwingine akasema back to you, back to sender. Mwingine anasema as if you have made mistake in writing, just rewrite, mtoi hajakukosea. Mwingine anasema no to me, the child does know about being single or not. Mtoto hajui. Mwingine anasema are you destiny connector? Sonoka mno. Mwingine akasema aha, what did you just type? Are you for real?
May God forgive you. Kisha tuendelee na comments hapo. Hebu tuangalie bado hapa hazijaisha. Kuna mwingine anasema, I'm telling her the truth that always X HS ama ni X. Mwingine anasema mahali umeweka imani yako hapo ndipo utajiri wako upo dear. Hiyo ni imani yako, vile wewe unaamini ndivyo itakuwa kwako, si kwa kila mtu my friend. Tumeona watoto wengi wa masingle mothers wakifanikiwa sana. Wewe hata sijui tunaongelea nini, aki I think I'm wasting my energy here. Na kuna mwingine anasema mi sijasema hatafanikiwa. Anyway, it's hard to convince you. Oh, amekuja hapo akajibu. Then mtu akisema wewe nasikianga social media kumejaa wachawi until nikakutana na wewe. Mtoto innocent amekukosea nini surely? Then kwa comments zingine tulikuwa na wenye wanasema hey, our daktari so beautiful. Mwingine anasema our baby looking so beautiful after saying kilemba nje ni njaa. Then mwingine anasema our flower girl is already here. Tunangoja tu date ya wedding. Then mwingine anasema this one will give boy sleepless nights. Eish, God protect her. Mwingine anasema so pretty without kiremba. Mwingine anasema ewo beautiful baby girl. Mwingine so beautiful you too girl. Mwingine anasema flower girl is already there. Na kuna huyo anasema our ka beautiful AC. Mwingine anasema blessed Sunday, rada ya wedding. Mwingine anasema beautiful ka flower girl. Mwingine anasema she's burning ash, very nice. Mwingine anasema wow, she looks like a queen. Mwingine anasema aha, AC ka flower girl. Mwingine anasema Sunday queen. Mwingine anasema she looks like the dad. Mwingine anasema Trizah mamake Muraya, you are doing a good job. Congratulations. Mwingine anasema oh, beautiful princess, so cute. Mwingine anasema cute angel. Mwingine anasema without turban kako fire kabisa. Mwingine anasema Trizah mamake Muraya, where is our smiling machine Victor? Na mwingine anasema so adorable. Mwingine anasema gorgeous. Mwingine anasema pretty one, may she grow loved better. Aya, na kuna mwingine anasema she's destined to greatness. Na mwingine anasema smart Kairitu. Mwingine anasema it was a blessed wedding day, she's beautiful. Acha niweze kusoma comment za mwisho mwisho hapa. Mwingine anasema hii mambo ya kitambaa inafaa kuwa a choice. When old enough to make your own choices. Just you tell me why this beauty was hidden like we. Mwingine anasema Trizah mamake Muraya, akaandika Kikuyu pale. Mwingine anasema beautiful princess like her mother. Mwingine anasema community ya. Mwingine anasema you too and your princess. Mwingine anasema beautiful princess. Na mwingine anasema all this beauty was hidden under kiremba. Ah. Mwingine anasema beautiful girl first to comment gift ifike. Mwingine anasema karembo haka nieke my son. Mwingine anasema we karembo. Mwingine anasema adorable. Mwingine anasema our little cutie. So guys, watu waliweza kucomment comments mingi sana after Trizah ameweza kupost huyu mtoto wake msichana, na watu wakaweza kukapenda sana, wanaelezea upendo wao na wanasema kwamba mtoto anazidi kuendelea vizuri, na pia wakawa wanaweza kumrejeshea sifa na sifa Trizah kwa kuweza kumlea vizuri, kwa kuweza kung'ang'ana na mtoto huyu. Na maoni yako sijui ni yepi kuhusiana na post hii ambayo Trizah aliweza kupost mtoto wake msichana, na watu wakaweza kumiminika sana, wakaweza kulike, watu wana comment, wana share na imeweza kupata likes mingi sana pamoja na comments. Siwezi kumaliza comments zote, nitakuwa naweza kuwaletea part nyingine. Na pia wewe achilia maoni yako pale kwenye comment section, na kama hujaweza kusubscribe na kuomba kwa moyo mkunjufu, make sure una subscribe, una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na hata zingine zaidi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Nafahamika kama Director Dasi. Shukran na uwe na usiku mwema.